Kikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu msikilizaji na mtazamaji wetu katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Disemba 3 mwaka 2024. Na miongoni mwa yale tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na jeshi la DRC latangaza zuio la jaribio la shambulizi la waasi wa M23 katika kijiji cha Matembe wilayani Lubero, Kivu ya Kaskazini. Na wafanyabiashara wadogo wadogo wa mji wa Goma, Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Kongo wameomba Wizara ya Biashara ya Nje kuchukulia hatua taifa la Rwanda ambayo imeeneza sheria yake ya kushurutisha Kongo kuchukua vyakula ambavyo havina usafi. Msikilizaji, kwa hayo na mengine mengi ni kusiweze kuungana nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Tryphon Odas kwa niaba ya wote ambao utasikia katika taarifa hii ya habari. Karibu. Naam, karibu sasa tuanze kuangazia taarifa zetu za habari hii leo na tunaanzia huko wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetangaza kuzuia jaribio la shambulizi la waasi wa M23 katika kijiji cha Matembe wilayani Lubero, Kivu ya Kaskazini. Kwa mujibu wa Ruteni Mbuyi Karonji, msemaji wa operesheni eneo la kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini, vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinavyojihusisha na operesheni kaskazini mwa mkoa vimetangaza kwamba jeshi la FARDC limezuia kwa mara nyingine majaribio kadhaa ya waasi wa M23 na washirika wao RDF siku nzima ya Jumatatu Disemba 2 mwaka 2024 katika kijiji cha Matembe na viunga vyake wilayani Lubero, Kivu ya Kaskazini. Ruteni Mbuyi Karonji ameiambia MTV kwa barua pepe kwenye mtandao wake wa kijamii kwamba vikosi vya FARDC vilikabiliwa na uvamizi huu ambao ulilenga kambi zao. Vikosi hivyo viliwapa pigo na hasara kubwa hadi adui wa RDF na M23, huku vifo na majeraha kadhaa vikirekodiwa hapa na pale kwenye uwanja wa mapigano. Ilipotimia masaa ya jioni Jumatatu ya Disemba 2, 2024, RDF na M23 ilirusha kwa upofu mabomu mawili ya RLM ambayo yalianguka kilomita 2 kutoka hospitali ya rufaa ya Alimbongo na kusababisha uharibifu na watu kukimbia. Wakijibu milio ya risasi ya waasi hao, FARDC iliendelea kuwapa kichapo majeshi ya Rwanda RDF na M23 ambao kwa hali yao walitaka kuvunja milima ya Kasingi na Utwe. Ruteni Mbuyi Karonji ameomba raia kuwa watulivu na kuendelea kuliamini jeshi lao na kuhakikisha kwamba jeshi la DRC linaendelea kudhibiti maeneo yote ya na hali ya usalama. Ikiwa ni awamu ya 4 ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio, utetezi uliofanywa na washirika wa serikali ya mkoa Jumanne hii Disemba 3 kwa ushirikishwaji wa wadau wote kwa lengo la kufanikiwa kwake. Bi Priska Luanda Kamara ni mshauri mwandamizi wa mkuu wa mkoa anayehusika na afya, amedai kwamba ni baada ya kubaini changamoto wakati wa kampeni ya chanjo iliyofanyika mwezi Oktoba, ambapo mkutano huu ulionekana kuwa mwafaka wa kuwafanya wote wafahamu umuhimu wa kampeni hii. Priska Luanda hapa anazungumza kwa niaba ya gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami.
Tumefanya hii mkutano leo kwa sababu ya kuongea na wa autorité politico-administrative, ba leader religieux, maison de télécommunications, société civile, makushe zote za population, kwa sababu ya kuangalia namna gani watajiimpliquer katika vaccination. Vaccination inakuwa organisée du 5 au 7, lakini lancement tutaifanya kesho. Hivi tunaita wazazi wote watayarishe watoto de 0 à 59 mois njo benye biko concerne kwa hii vaccination. Ile vaccination iko haiko ya malipo, batepana kwa bure, watapita mlango kwa mlango kwa sababu ya kupana hiyo vaccin. Na tunakumbusha watu ya kwamba watoto wote wanakuwa watoto wa leta. Ni kusema wakati gouvernement yetu na wa partenaire wanaorganize hii vaccination, tunapasha kuwaunga mkono na tutayarishe watoto wetu ili wapate vaccin contre poliomyélite.
Na wafanyabiashara wadogo wadogo katika mji wa Goma, Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Wameomba Wizara ya Biashara ya Nje kulichukulia hatua taifa la Rwanda ambalo limeeneza sheria yake na kushurutisha Kongo kuchukua vyakula ambavyo havina usafi. Abel Songo kutoka Mangurujipa na taarifa zaidi.
Wafanyabiashara wadogo wadogo wa mji wa Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo, waomba Wizara ya Biashara ya Nje kufuatilia hatua ya taifa la Rwanda ambayo imeeneza sheria yake ya kusurutisha Kongo kuchukua vyakula ambavyo havina usafi na pamoja na kulazimisha wafanyabiashara wa Rwanda kuingia katika soko ndogodogo za DRC, japo sheria za kibiashara ni kwamba wafanyabiashara wa taifa lingine wapaswa heshimu sheria ya kibiashara. Misingi Debora ni mmoja wa wafanyabiashara upande wa DRC.
Huzuni yetu ni kuona kama Wanyarwanda wanakuwa nakia kututupia chakula yote Mkongo ya kuoza yenye haioze yote wanakia tupa huku Mkongo, lakini shi hatuwezi tukabeba chakula kwabo twende tukaujishe. Na kwa hiyo tunaomba ministere yetu ya commerce exterieur isimame, isimame ione hivi vitu vyenye biko vinafanyika. Banaweza hata kutuua kutupatia vitu vya mubaya na wakongomani banakufa kupitia ile chakula. Juu hapo banakatalaga chakula yetu iende kwabo, lakini yabo banakia kututupia Mkongo. Na hawezi tuletea vya mzuri, banaletaka tu vyenye bilisha kwako vinaanza haribika. Asa tunaomba ministere yetu ya commerce exterieur isimame, isimame ione hii jambo. Juu shie wachuruzi wadogo tunateseka.
Nataka nini?
Tunataka tutumike kufuatana na chaîne de valeur gisi imepangwa. Katika nchi yetu ya Kongo kuna sheria inasema étranger hawezi akafanye uchuruzi wa chini, petit détail. Nina sono tu ndio anapasha fanya petit détail. Lakini Wanyarwanda hao wanakuja kutuvamia, wanapenda wakamate soko zote za Kongo waujishe biashara chini. Yaani sisi sasa hatuwezi kuvuka Rwanda na biashara hata kukichwa uende ukaujishe. Lakini wao wanakuja na biashara kukichwa na wanaenda soko zote kwetu kwenda kutuharibishia na soko. Yaani tunatosha biashara kwao, wanavitosha kushamba tunawauzia kisha tunaleta kwetu ndani ya soko. Lakini wao wanatosha tena kushamba, wanakufuata ndani ya masoko kwetu kuja kutuuia bei ili sisi tukufe na njala. Lakini kwetu wanapenda kuja kwetu kufanya biashara, lakini tukilomba twende kwao wanakatala. Tunakamataka mtama yetu tukiipeleka Rwanda, wanatushurutisha tutie ndani ya madepo, wao ndo waujishe. Wakishamaliza kuujisha wanatuita twende tukachukue pesa.
Pamoja na hayo, wengine wakiwa na hasira waomba serikali ya Kongo kuchukua hatua ya haraka ya kuwalinda wafanyabiashara wadogo wadogo.
Sisi wachuruzi wa pato ndogo, kwanza tulienda tukanunua biashara vyetu kutoka Rwanda, yani mahembe madogo madogo, sababu tunafanya namna ya wanaita system groupage, tunajiunga fasi moja kwa kununua kila mtu biashara yake, kisha tunatia kwenye magari zinavuka kwetu, kila mtu anachukua quantité yake, alafu tunaingia kwenye masoko.
Sie tuko wa uchuruzi, hautakamata mzigo wangu uitie kwenye unataka, hapana. Ndio shida yenye tuko nayo. Wao wanapenda watu
Shida ni nini? Ni kwamba chakula yenu imezuiliwa Rwanda. Tuelezee nini?
Inazuiliwa Rwanda. Sasa hii gari ya hembe iko naoza, wanasema paka tuitie kwenye trois pneus. Trois pneus si hatutaweza, ni vitu ya kuoza, zinaanguka zinaharibisha vitu, hatutaweza ile gisi mipangilio yao hatutaweza. Tatizo yetu wanakanga vitu vyetu, hatujue kama wanavikanga kwa nini. Sie tuko na EBM tuliwalipa, Wanyarwanda tuliwalipa mizigo yetu, tuko na EBM zetu zetusha wanatupatia, lakini wanawakiana na vitu vyetu, hatujue kama ni nini.
Wanani?
Naam, ni ripoti hiyo ya Abel Songo kutoka Mangurujipa. Na sasa tuelekee huko nchini Tanzania, makao makuu ya nchi hiyo jijini Dodoma. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Deogratias Ndejembi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya wiki ya ardhi inayofanyika jijini Dodoma. Akizungumza na MTV, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mhandisi Anthony Sanga amesema maadhimisho yameanza Disemba 2 mwaka 2024 na kuhitimishwa Disemba 5 mwaka 2024 yakiwa na lengo la kujadili changamoto zilizopo katika sekta ya ardhi na namna ya kuzipatia ufumbuzi.
Kesho tarehe 3 itakuwa ndio ufunguzi rasmi ambao utafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi. Na kwa siku ya leo umeona mawasilisho mbalimbali ambayo yametolewa na masisitizo ambayo nimeyatoa kwa watendaji wenzetu Wa sekta ya ardhi. Tumewaalika watendaji wa sekta ya ardhi kutoka katika ofisi zetu za ardhi za mikoa, kwa maana ya kamishna msaidizi wa ardhi mkoa pamoja na watendaji wake wengine wote wa pale wakubwa, kwa maana ya wapima wa mkoa, masavea, wathamini, watu wa mipango miji na wengineo katika mkoa. Lakini tumekwenda mpaka katika ngazi ya halmashauri zote.
Aidha, Sanga amesema changamoto ambazo wanazipata kuhusiana na migogoro ya ardhi ni watu hugushi nyaraka za mirathi wakidai kwamba wamefiwa au ni wajane.
Lakini pamoja na kudanganya, sisi kama watendaji pia twende hatua moja mbele. Tusiishie kusema kaleta kila kitu kinachohitajika. Hebu fika basi eneo la site tukajiridhishe kwa wale kwa majirani kwamba kweli huyu anayesema hizi nyaraka ni za kwake, ni kwake kweli. Kwa watoke ofisini waende site wakatatue changamoto za wananchi. Lakini pia kuna utapeli mwingine ambao tumeuelekeza pale waufanyie kazi. Kuna watu ambao wanashtakiana kwenye kiwanja hata ambacho sio cha kwao. Mwenye kiwanja yupo, watu wawili wanagombana kwamba kila mmoja ni mmiliki kiwanja ambacho sio cha kwake.
Na shule binafsi mkoani Kigoma nchini Tanzania zimetakiwa kuendelea kujikita katika kutoa elimu kwa kufuata mtaala wa elimu ya serikali ya Tanzania na sio kuingiza mafundisho mengine ya tamaduni za magharibi yanayoweza kubomoa misingi na maadili ya Kitanzania kwa watoto. Hayo yameelezwa na mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Mission ya Kigoma, Zakaria Andrew, wakati akizungumza kwenye mahafali ya wanafunzi katika shule ya awali ya msingi ya The Knowledge and Research Institute KRI iliyoambatana na uzinduzi rasmi wa shule hiyo.
Mmekuwa mkisikia ikiripotiwa ya kwamba kuna baadhi ya shule ambazo na vituo kadhaa vinavyokusanyika watoto, yakiwemo mafundisho ya ushoga, usagaji na vitu vingine vinakuwa vikiendelea. Mfanye bidii kufundisha maadili mema kwa watoto wetu, kwa sababu maadili katika ulimwengu tulionao wa leo, kila mahali duniani maadili yanazidi kuporomoka.
Mchungaji Zakaria amesisitiza kuwa shule zinazoanzishwa na watu au taasisi binafsi zizingatie kufundisha na kulea watoto katika maadili ya Kitanzania. Mkurugenzi wa shule ya KRI iliyoko kata ya Buhanda manispaa Kigoma Ujiji, Bwana Shadrack William Mwesha amesema shule hiyo inazingatia mtaala mpya wa elimu nchini ambao pamoja na mambo mengine unalenga kuzalisha wasomi wenye ujuzi wa kutenda kazi na kukabiliana na tatizo la ajira.
Kwa mwaka ujao tunakusudia kuwa na darasa la kompyuta lenye kompyuta 20, mashine za kupika, kuoka, ambapo itakuwa darasa la kujifunza kwa vijana wetu.
Tunapozungumza maendeleo ya binadamu kwenye nchi na nchi ambayo inatakiwa ikue iwe na matokeo makubwa, hatuzungumzii wingi wa watu kumaliza shule, tunazungumzia content, yani yale mafunzo walioyapata. Na kiukweli tuipongeze serikali kwamba sasa hivi watu watafundishwa kwa vitendo. Sasa ile kufundishwa kwa vitendo, mimi ningeiomba serikali ule mtaala wa vitendo usimamiwe vizuri na watoto wafundishwe vizuri.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi wamesema wanashirikiana vizuri na walimu kuhakikisha kwamba wanadumisha maadili kwa watoto shuleni na nyumbani.
Majukumu ya ulezi sio ya mtu mmoja, sio ya walimu peke yao, bali ni ya wazazi pamoja na walimu. Katika kushirikiana huko, matukio kama haya yaliyotoka kusema kwenye hotuba, ushoga, tabia mbaya, wizi, hauwezi ukatokea katika ushirikiano tunaofanya katika shule hii, wazazi pamoja na walimu.
Nadhani serikali imekuwa na ufuatiliaji wa karibu sana ili kuona kwanza mitaala ya nchi inafuatwa. Sisi wazazi tutakuwa bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kwamba shule hizi haziendi kinyume na utaratibu wa tarajiwa wa serikali yetu.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo ndio tunatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Disemba 3 mwaka 2024. Ni matumaini yangu kuwa umehabarika vya kutosha, lakini pia nikukumbushe kuwa matangazo haya yanaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika pia eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Hadi wakati mwingine, mimi nikutakie siku njema, asante na kwa heri kwa sasa.